Imetengenezwa na wanafunzi wetu. Kwa sasa tuko na wanafunzi 1390 na tuna departments 9 na walimu karibu 60. Shule iko na workshops, lakini tuko na challenge moja ya mahali pa wanafunzi kuishi. Kwa sasa hao wanafunzi 1990 wanatoka kwa kaunti tofauti tofauti, Busia, Kakamega, Vihiga yenyewe, Kisumu, wengine hata wametoka Nairobi. Na challenge hiyo yenye tuko nayo ya mahali pa kuishi imetupunguzia hata idadi ya wanafunzi ambao tungekuwa na wao. Lakini tunashukuru sana kwa sababu President wetu Dr. William Ruto alitupatia project ya kujenga hostels ambazo zitakuwa na nafasi 340 spaces. Hii ni hostel ambazo zitatusaidia sana kwa sababu wanafunzi wetu wa kutoka mbali watapata mahali pa kuishi na waweze kusoma vyema. Pia hiyo ita provide security kwa wao kwa sababu wakiwa ndani ya college, sisi kama wa management ya college tunajua wanafunzi wetu wako mahali fulani na wako na safety ambayo inahitajika. Kwa hivyo tunashukuru sana His Excellency the President kwa kutuzingatia sisi na kutupatia hii project ya affordable housing. Pia hiyo project inatusaidia kwa sababu wanafunzi wetu wa somo kama la Building and Civil Engineering wamepata mahali pa kusoma practically kwa an ongoing project. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwa sasa project inaendelea, ilianza mwezi wa Januari mwaka huu na unaweza ona mahali ambapo imefika, na tunahimiza tu contractor ajikaze zaidi so that amalizie hiyo project tuweze kuprovide accommodation kwa wanafunzi wetu. Tunashukuru sana kwa serikali na president wetu atuconsider zaidi kwa other projects. Kama kuna project ya kuongeza hostels anaweza tupatia, kwa sababu nasema kuna wanafunzi 1390.
Kwa hivyo wako na mradi ya housing na sasa wamefikisha 5% wameanza, na tunafikiria contractor atakuja na aendelee na kazi hii, amalizie hii mradi ili isaidie watu wa Emuhaya hapa. Tutakuwa na wanafunzi wataongezeka, wale wanahitaji kuishi watapata mahali ya kuishi. Manake ni lengo la president ya kuona ya kwamba wanafunzi pia wako na decent dwelling. Kwa hivyo wakipata decent dwelling, basi wanakuwa na mwelekeo mzuri katika shule. Hauja stall, manake ungekuwa stall tungekuwa tumetoroka, hatungekuwa hapa sisi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha ya kwamba mradi iko. Tunahakikishia watu wa Emuhaya mradi bado inaendelea, haija stall.